Sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV na Meet Your Star pa Sabasaba. Star wetu ni Pili Kitimtim. Tumemuibukia sehemu yake ambayo anafanyia biashara na korosho za ajabu. Niambie kuhusiana na korosho za ajabu kwanza, zikoje na zina nini?
Hizi korosho zina pilipili, korosho zina maziwa, korosho za kuchoma, korosho hizi zinaongeza nguvu za kike, nguvu za kiume. Kama mwanamke nyonga imekaza, kula korosho zangu, nyonga itachachamaa. Yeah.
Uko serious kweli zinaongeza nguvu za kike na nguvu za kiume?
Korosho hatari, wewe chukua kajaribu. Ila ukinywa
Acha kutuzingua.
ukila hizi korosho kama una mwenza wako, kaa na kidumu cha lita 5 cha maji.
Niambie mfumo mzima wa biashara kwenye hii Sabasaba imekaaje kwa upande wako na kimazingira yote kwa ujumla?
Kwa kweli biashara imekaa vizuri, mapokezi ni mazuri, mafansi wetu, mashabiki zetu wanakuja. Sio yani siku hizi Watanzania sio wanatupenda tu kwenye TV, wanakuja kusapoti na vya kwetu. Ndio maana waona Sabasaba imejaa, watu wamekuja kama hivi, unaona? Wamekuja kutusupport. Kwa hiyo mapokezi ni mazuri sana.
Fanya biashara basi kwanza.
Haya, mchaga na pesa, mchaga na pesa. Karibu mpenzi wangu. Karibu, sogea, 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 sogea. Hizi ndio. Hizi 2000.
Tuzungumzie kuhusu biashara ya korosho, ehe.
Nimesema korosho ni nzuri, korosho zina nazi, korosho zina pilipili, alafu bei rahisi sana, mtu yote ananunua. Alafu mashabiki zetu tunawapenda sana, sio kwamba wanatupenda kwenye TV tu, wanakuja mpaka kutusupport, unaona? Wanakuja mpaka kutusupport. Ndio, ndio.
Sawa, utofauti wa Sabasaba hii na Sabasaba zote zilizopita kama ulishaikuja ni nini?
Ehe. Shika, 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 shika. Tofauti ya Sabasaba ya mwaka 2020 ni kubwa sana, kwa sababu kama unavyoona zamani Sabasaba ilikuwa imepwaya, lakini sasa hivi Sabasaba ni hatari. Kwanza tunapenda kuishukuru serikali kwa sababu imekuja kutusupport. Unajua kutupa eneo kama hili hapa. Zamani tulikuwa hatupewi hizo fursa, lakini sasa hivi tumepewa. Tuna eneo kubwa tumejimwaya na mashabiki zetu wamekuja. Kwa hiyo Sabasaba ya safari hii imekuwa moto, na tunaomba serikali iendelee kutupa kila mwaka eneo kama hili, kwa sababu ndio eneo ambalo tunakutana na mashabiki zetu live kama hivi, yani face to face. Maana kule kwenye Instagram unajua tena.
Okay, kwenye filamu na Pili huyo sasa hivi hapo tofauti yake uko wapi? Watu wanakuchukulia kama Pili hujatulia sana.
Unajua Pili hajatulia kweli. Pili wa Timtimu hajatulia wala hawezi kutulia kwa sababu yuko busy na mabwana. Lakini huyo aliyoko hapa mbele yenu ni Gladness, ni mtu mwingine tofauti, japokuwa anafanana na Pili sura yake, ila matendo na vitu vichache wametofautiana.
Niambie kitu ambacho kishawahi kukukosti kutokana na uhusika wako unaocheza kwenye filamu na kwenye maisha ya ukweli, ilikuwaje?
Kitu ambacho kinanikosi kulingana na maisha yangu ya uigizaji, watu wanaonaga mimi ni chizi. Kwa hiyo unaweza ukampenda mwanaume, ukamwona mwanaume ukampenda, lakini ukienda kumfuata anaona kumbe dem dishi limeyumba. Kwa hiyo sometimes tunakosaga wanaume kwa sababu wanajua tunavocharuka kwenye TV na maisha ya live ndio hivyo hivyo, kumbe ni tofauti.
Ukiwa kwenye mahusiano unakuwaje wewe?
Nakuwa mimi kama Gladness au Pili.
Mcharuko wako uleti.
Ucharuko ile ni kazi. Ucharuko ni kazi. Maisha yangu mimi ni Gladness, ni msichana hivi mpole, mstaarabu. Yeah.
Kwa maana hiyo nataka kutuambia ushawahi kumfuata mwanaume ila kwa sababu ya unavyocheza kwenye filamu akakukataa.
Sio kwamba alinikataa in such, kwa sababu sisi wanawake tuko kama nyie. Nyie mnaweza mkamuona mwanamke mkasema demu mkali yule, natamani niongee naye au niombe namba yake. Na sisi wanawake ndio hivyo hivyo, unamuona mshikaji unasema mshikaji bonge la pisi, yani hatari. Lakini labda unakuta saa hiyo huyo mwanaume anafikiria yani wewe ni mwehu, wewe ni chizi, yani wewe dishi limeshakaa kushoto. Kwa hiyo sometimes vitu kama hivyo, ila ni changamoto za kawaida ambazo zipo.
Vipi kuhusiana na kibabu chako? Kibabu mapenzi.
Mimi na mwanaume huu mwaka wa 10 tunakimbizana, tunalogana. Yani tuko busy na mahusiano yetu, hatuachani leo wala kesho. Kibabu changu fulani hivi kifupi cheusi kizuri nakapenda sana.
Unahakika nao ukisema, una uhakika nacho unachokisema mtaachana sijui nini?
Bro, mahusiano da ni magumu. Na kibabu changu hapa tuna mwaka wa 10. Tunaachania nini? Tunalogana vizuri sana.
Miaka mingapi imekupita?
Ana miaka 52, mimi na miaka 20 na kitu.
20.
20 na kitu.
Wamekuzidi kama 20 fulani hivi miaka.
Jalishi babu wewe.
Vipi shida kuna kwenye mahusiano?
Nipe shida ili shida gani?
Umri nao si kigezo, wengine wanazingatia masuala kama hayo.
Wangu umri haunipi shida. Uwe tu mfupi, nene, mweusi. Ya, we, nachanganyikiwa.
Lakini pili watu wanasema bwana kwenye picha za Instagram unawaka sana. Editing nyingi, ila kiukweli kweli hauko hivyo. Kwa nini?
Naomba nikuonyeshe, naomba simu yangu jamani, mimi unafiki spend.
Unafiki mimi sipendi. Ngoja nikuonyeshe baba yangu. Mimi kitu kimoja ambacho sina ni fake life. Huwa sifanyeje? Si fake. Instagram unavyoniona bro, na ndivyo hivi nilivyo. Naomba uzoom uangalie Instagram nilivyo. Nimejichubua vya kutosha mpaka hapa nilipo ninavyoonekana hapa na kwenye Instagram ndo hivyo hivyo. Huwezi ukanikuta tofauti.
Jichubua?
Eh, lazima nijipige kitaulo bro, nataka nifanane na babu yako.
Kutosha.
He? Mwanamke kung'aa.
Haijawahi kukosti hiyo kujichubua hivyo kubadilisha.
Hapana, hapana, hapana. Hapana. Yeah.
Na unaendelea kutumia mpaka leo.
Bro. Niache.
Maliza cha mwisho. Unahusishwa kwa mahusiano na TinWhite, yani wewe na TinWhite wanahusishwa kusema
TinWhite hatuna mahusiano, ana mume, ana mke wake na mimi nina kizee changu. Pale ni mahusiano ya kazi tu.
Unahisi ukaribu wenu ndio umesababisha mpaka mmehusishwa kiasi hicho au kuna namna nyingine ambayo imetokea?
Ni mimi na TinWhite wanasema tuna mahusiano kwa sababu tunaigiza vizuri. Tukikaa mtu na mke wake hivi, uwe mwenyewe unafurahi, tunaigiza vizuri. Kwa hiyo hicho tu. Na okay, na.